Nimefanya naye kazi akiwa kama mbunge, kwa mantiki alikuwa waziri, amekuwa rais, ana mazuri yake, ana changamoto zake. Kwa hiyo tunamuaga kama kiongozi wa nchi, na ikiwa ni tukio ambalo halijawahi kutokea Tanzania kufiwa na rais aliyeko madarakani, na kifo ni kifo, na kila mtu atakumbana na kifo at the end of the day. Kwa tunasamehe aliyopita, tunasonga mbele, tumepata rais mpya, tunaamini Mama Samia atafanya kazi nzuri sana, na watu wampe nafasi, kwa sababu tuna tabia ambayo sio nzuri sana ya kuquestion wanawake wanapopata nafasi, lakini tunasahau kwamba wanawake hawa ndio kina mama ambao wanatoa sana majumbani kufikisha wengi walipo hapa. Kwa mimi naamini kwamba ana role kubwa sana. Kama unaamini mama yako ana mchango mkubwa kukufanya ufike hapa, then mimi I'm very positive about Samia. Kwa naamini apewe nafasi, lakini kikubwa ni kwamba aangalie mapungufu ya aliyemtangulia ya kipindi cha miaka 5, masuala ya demokrasia, masuala ya uhuru wa kujieleza, yani waache watu wacheue yaliyokuwa ndani, turudishe demokrasia yetu ambayo ilikuwepo kabla 2015 pamoja na changamoto zake. Kwa mimi naamini kwamba Samia kama makamu wa rais, kuna vitu alivyoviona, kuna vitu aliona watu hawavifurahii, na atatumia nafasi hii sasa kufanya reforms, na yale mazuri ambayo mtangulizi wake aliyafanya na yenyewe ayachukue na ayaboreshe zaidi. Kwanza, hakuna binadamu mkamilifu, sawa? Na ili uweze kufidia kile ambacho umepungukiwa, lazima upate mawazo kutoka kwa wengine. Mawazo yanaweza kuwa mazuri, yanaweza kuwa mabaya, alafu unaweza kuwa upime. Ndio maana taasisi ya urais sio ya mtu, ni mtu mmoja, lakini ana structure nyingi sana za kumshauri. Kwa ukiacha watu wazungumze kupitia structure zako, utajua kipi nikichukue, kipi nikiache. Sasa ukisuppress watu wasizungumze, tafsiri yake ni kwamba unaisha kuzungukwa na wanafiki tu, sababu anajua jamaa anataka tu tuseme kile anachotaka yeye kukisikia. Kwa hiyo inakuwa biashara ndio, alafu pakiharibika watu wanaanza kupotezana. Kwa mimi nachotaka kusema ni nini? Kwamba ni watu wawili ambao walikuwa na character tofauti. Kumweka Samia hapo, kumweka hayati Magufuli, ni watu wawili tofauti. Kwa naamini yeye ana style yake, lakini vile vile naamini kuna vitu vingi amejifunza akiwa nje ya viatu vya urais, sababu unapokuwa makamu ni msaidizi wa rais. Sasa kama alikuwa anaona kwa jicho lingine ambalo rais labda alikuwa haoni kwa sababu amezungukwa na wapambe, then aitumie hiyo kama kuleta kitu ambacho kimekuwa kinawaumiza watu, lakini watu hawana pa kusemea. Kitu ambacho nimekiona ni mtu ambaye alikuwa ana passion na kuboresha miundombinu. Probably experience yake kama waziri, amekuwa waziri wa sekta hiyo kwa miaka mingi zaidi kuliko wizara nyingine. Kwa alama kubwa ambayo naweza nikasema kwamba katika historia yake tokea waziri, probably kwa sababu alikuwa kwenye dhamana mpaka amekuwa rais, ni swala la miundombinu. Miundombinu labda barabara, miundombinu ya reli, madaraja, yani vitu vinavyofanania hivyo. Ni eneo ambalo kuna alama ambayo iko wazi kabisa.